Ni matamanio yangu kwa kweli na ni matamanio ya kila mmoja kuwa baada ya muda fulani bei ya umeme ishuke. Lakini inashukaje? Ndio nimesema kuwa kuna kazi inayofanywa na EWURA kwa ajili ya kufanya uchambuzi kuona ni kitu gani kifanyike ili bei ya umeme iweze kushuka. Sasa itashuka kwa kiasi gani? Mimi kwa kweli huwa sipendi kuahidi jambo ambalo halitokei. Naomba watupe muda tulifanyie kazi. Na unajua hata aliyeniteua akiniona nimekaa hapa naanza kuahidi vitu ambavyo hata havijafanyiwa kazi vizuri, hata nishangaa niliweka mtu gani huyu ambaye anatafuta makofi kwa lazima. Na kwa kweli nisingependa tufanye hivyo. Lakini nataka tu nieleze kwamba ni nia ya serikali Watanzania wapate nishati yenye sifa zifuatazo. Moja, iwe ya uhakika, iwe inayopatikana, iwe yenye bei nafuu na rafiki kwa mazingira. Mambo manne haya ni muhimu sana. Sasa tutaifikiaje? Kazi inafanyika, watupe muda. Nimeeleza kuwa toka miaka zaidi ya 10 sasa hatujawahi kupitia bei za umeme nchini. Yaani bei zetu za umeme ni za miaka mingi iliyopita. Na ndio maana mtaona kuwa tukiangalia kwenye Afrika nzima mtu anayeuza umeme kwa bei ambayo ni nafuu, kwa sababu hatujazi review, bado sisi tuko kwenye wale ambao bado tunauza umeme kwa bei nafuu sana, kwa sababu sehemu kubwa serikali imeweka fedha kwa ajili ya kuwasaidia Watanzania. Na ndicho tunachofanya kwa kweli, kwa sababu tungesema umeme uuzwe kama unavyozalishwa, tungekuwa na bei kubwa sana. Na hili ambalo umelizungumza la matumizi ya umeme kwenye upishi au kupika, watu wanadhani kuwa ni ghali sana kupikia. Ni ghali ukitumia vifaa vya namna gani. Kwa mfano kwenye kampeni yetu ya nishati safi ya kupikia tunayo majiko yanayotumia umeme ambayo gharama yake ni ndogo sana kuliko anayetumia mkaa. Na tumekuwa tukiyatolea mfano kwamba unachukua makande, unayapika hadi yanaiva, unatumia chini ya uniti moja kwa shilingi kama 240. Ni kwa sababu yale majiko tu ambayo tunajaribu kuyauza kwenye hizi kampeni, watu wengi waliojaribu kuyatumia wameona kuna tofauti. Na tufike mahali tu tuamini kuwa matumizi ya nishati ya umeme ni matumizi ambayo unapotumia vifaa sahihi gharama yake ni nafuu zaidi kuliko chanzo kingine. Tutaendelea na hizi kampeni za kuwaelimisha Watanzania juu ya matumizi ya hizi nishati na vifaa ambavyo vinatumia umeme kidogo ili tuweze kupata matokeo yale yale ambayo tunakusudia. Heshima hii ya kuwa wenyeji wa mkutano mkubwa wa nishati barani Afrika. Kwa nini sasa ni sisi? Siri ni moja tu. Unajua diplomasia ya kimataifa, nchi yetu imepiga hatua kubwa sana. Rais amefanya kazi kubwa sana ya kuifanya nchi yetu, kuitangaza na kuipa heshima kimataifa. Benki ya Dunia na AfDB wakasema kuwa tunataka kufanya huu mkutano Tanzania kwa sababu tumeimarisha sana diplomasia yetu ya kimataifa na kufanya sisi kuwa sehemu ya watu ambao wanaweza kuheshimika kimataifa. La pili, sekta ya nishati. Tulivyopimwa na Benki ya Dunia mwaka wa jana, nchi yetu ilikuwa ya kwanza Afrika kwa kupiga hatua kubwa sana kupeleka umeme kwa wananchi. Tuna ajenda tulionayo hapa ni ya kuwaongezea kupeleka umeme kwa wananchi zaidi ya milioni 300 kati ya watu milioni 600 ambao hawana nishati ya umeme barani Afrika. Na sisi tumepiga hatua kubwa kwa kuwa na access ambayo ni asilimia 78. Na sababu hiyo ikawafanya waseme twende mahali ambako wamepiga hatua ili tuweze kutoa tukawe kama shamba darasa hivi kwa wengine. Mtakumbuka vile vile kuwa sisi tunayo ajenda kubwa ambayo Afrika nzima aliyeiasisi ni Tanzania ya nishati safi ya kupikia. Rais wetu ambaye yeye amekuwa akisukuma na ameinadi vizuri sana. Mimi naona kila taasisi za kimataifa, washirika wa maendeleo duniani, development partners, wote wakija wanazungumza, rais ana kampeni yake inaitwa nishati safi ya kupikia. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwamba mafanikio makubwa tuliyoyapata yametupa heshima ambayo yamefanya sasa waone kwamba mkutano uje hapa, na sisi tunafurahi kwamba Mheshimiwa Rais atakuwa mwenyeji wa wakuu wa nchi wenzake ili tuje tujadili masuala ya nishati barani Afrika, tuwatoe watu wetu kwenye umaskini na kwenye giza kwa target ya watu milioni 300 ambayo Afrika bado wana.